Pemba, mwalimu wa PlayStation kwenye joka lile la chuma aliweza kuwaonesha. Kwanza ongera bwana Amri Kiemba na karibu sana Kigoma, kwa sababu mimi nilikuwa mapema huko.
Ya, wewe naona ushakuwa mwenyeji, hata lafudhi imeshabadilika
Kwa maana mimi naongea kama Priska sasa hivi.
kabisa.
Bwana, kesho ndio mchezo wenyewe, Simba na Young Africans, dakika 90 za mchezo. Kwa jicho lako, nani unaona anakwenda kuondoka na kikombe hiki cha kombe la TFF?
Kwanza kabla mchezo bado hakuna ambaye anaweza kuondoka na kikombe isipokuwa mpaka mchezo wenyewe uchezwe. Na mechi za Simba na Yanga, mechi zilizopita, matokeo yaliyopita huwa hayaleti chochote, hayaongezi chochote kwenye matokeo ya mchezo unaofuata. Kwa hiyo kikubwa ni namna gani ambavyo timu zitajiandaa na maelekezo ya mwalimu yatafanyiwa kazi. Lakini ninachokiona ni kwamba Yanga wamekuwa kwa karibuni, wamekuwa na timu moja ambayo inajitolea sana inapofikia mchezo wa Simba na Yanga, na wamekuwa wakifanyia kazi yale mapungufu ya Simba na yale mazuri na kuweza kupunguza ule uzuri wa Simba kwenye ndani ya kiwanja. Kwa hiyo na Simba wao wamekuwa na mentality kwamba wao ni zaidi ya Yanga. Kwa hiyo wakati mwingine hata namna ambavyo wachezaji wanajitoa kwenye mechi umekuwa uko chini kiasi kwamba hawawezi kuwa level ya kiushindani na Yanga ambavyo wanakuja. Lakini nadhani kwa mechi zilizopita inawezekana mwalimu amepata somo na kujua ni namna gani anaweza kuendea mchezo, lakini natarajia mchezo mgumu ambao Mastering watakuwa ni walimu.
Umezungumza kwamba Masterling watakuwa ni walimu. Tushai kumsikia Didi Gomez akiupongeza ama akiusifu uwezo wa Faisal Salum Feitoto kwamba ana uwezo mkubwa na ni ngumu sana kumkaba yeye anapokuwa uwanjani. Uwepo wake kesho unaweza ukaleta chochote kwa Young Africans?
Kwanza kwa mwalimu kutambua ubora wa Faisal tayari ni tiba ya tatizo ambalo Faisal anaweza kuleta, kwa sababu tayari ametambua yule ana kitu gani na yeye kazi yake anaweza kufanya ya kuangalia namna gani unaweza kupunguza. Kwenye mpira huwezi kumzuia mtu asifanye kabisa kitu chake, isipokuwa unaweza kupunguza idadi ya yale matukio ambayo anaweza kuyafanya. Kwa hiyo kwa mwalimu kujua hicho, nadhani inaweza ikawa imemsaidia, ni hatua ya kwanza kuendea kwenye kutatua tatizo.
Na pengine kitazama vikosi vya timu zote mbili za mchezo uliopita wa Julai 3. Joe Rafael Boko alianza kwenye kikosi ambaye kwa muda mrefu alikuwa hachezi, lakini baada ya kurejea aliuwasha moto, lakini katika mchezo wa Young Africans akashindwa kufanya chochote. Mchezaji mzuri kwa jinsi ambavyo unamtazama, na fainali tayari hapa amekutana hapa Kigoma, kila mmoja anahitaji kikombe. Simba anahitaji kikombe, Young Africans anahitaji kikombe. Unaona wachezaji wakijitoa kwa asilimia ya zile ambazo huwa wanatumika katika michezo mingine.
Yaani kweli mechi hii inakuwa na hamasa kubwa na kila mchezaji anataka kuwa habari baada ya mchezo huu. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji anaweza kujitoa zaidi ya kile ambacho huwa anatoa. Lakini ukisema unamzungumzia Boko, umesema mechi ya Yanga kufanya kitu, mimi nadhani hakufunga, lakini kuna vitu vya ambavyo kama kusaidia timu alivifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku kufunga peke yake sio mchango kwenye timu, unaweza kuchangia vitu vingine, na siku wewe ambao hujafunga basi watu wengine wanapaswa kufunga.
Kucheza mchezo nje ya Dar es Salaam wa Simba na Yanga unaweza ukatupa kitu tofauti hapo kesho.
Ya, unaweza kutupa kitu tofauti kwa maana kwamba mazingira ya kiwanja inawezekana sio kama ambavyo ilikuwa imezoeleka Dar es Salaam, na namna pia mazingira ya wale washangiliaji wengine ni wenyeji wa eneo ambao unachezwa nao, wana utamaduni wao wa namna ya kushangilia kiwanjani. Kwa hiyo tunaweza tukapata picha nyingine nje ya kiwanja, lakini ndani ya uwanja itakuwa mechi ni ile ile.
Turudi kwenye experience yako. Kigoma umecheza wewe?
Ya, kuja kucheza wakati Ashanti walikuwa wanatumia uwanja wa Kigoma na walikuwepo hapa timu ya ligi kuu ilikuwa Mbanga.
Mbanga si kitambo.
Ya, muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Ya.
Kwa hiyo wewe una muda mrefu sana hujaja Kigoma.
Mno, muda mrefu sana.
Unaponaje kwanza mazingira yale, kwanza experience ya treni, unajua tumekuja na treni, unaweza ukaielezeaje kidogo hiyo?
Kwa namna ilivyo ni tofauti na mimi ambavyo nimezoea kusafiri. Yaani nimezoea ukifika Kigoma unakuwa kama vile mtu labda alikuwa amekuweka kwenye gunia alafu anakutandika na fimbo. Yaani unafika umechoka, lakini ni tofauti na safari ambayo watu wamefika pale ni kama vile labda walipanda daladala kutoka Kinondoni kwenda Temeke. Kwa hiyo nadhani ni experience nzuri sana ya usafiri wa safari hii kuja Kigoma.
Mimi nikurudishe kwenye uzoefu wako wa michezo hii ya Simba na Young Africans. Umeshawahi kucheza mchezo wowote wa Simba na Young Africans ambao mnakwenda kushindania kikombe pale uwanjani? Na kama ilikuwepo, ilikuwaje?
Nishacheza wakati ligi inatoka kutoka kwenye ligi ambayo ilikuwa inaanza mwezi wa kwanza au mpaka wa tatu hapo na kwenda kwenye ligi ambayo inaanza mwezi wa 8. Kwa hiyo kulichezwa kama ligi ndogo ambayo fainali ilikuwa Simba na Yanga na ilichezwa Morogoro. Kwa inaitwa ligi ndogo. Kwa hiyo ilichezwa ule mchezo na matokeo ilikuwa Simba walishinda kwa penalty baada ya baadhi ya wachezaji wa Yanga kupoteza penalty. Kwa hiyo michezo hii inakuwa na umakini unakuwa mkubwa kwa sababu ni lazima mtu ashinde. Kwa hiyo kwa mchezaji kupoteza mechi kwenye penalty haimuumi sana kama kupoteza ndani ya dakika 90, kwa sababu mwisho wa siku penalty huwa ni kama kubahatisha. Kwa hiyo kwenye penalty huwa mchezaji anasema at least nimetoa kile ambacho nilistahili kukitoa na tumefika kwenye matokeo.
Na mfano ikifika katika mikwaju ya penalty, mmoja akitokea amekosa penalty, kuna haja ya mchezaji kulaumiwa?
Hapaswi kulaumiwa kwa sababu mpaka anakwenda kupiga lengo lilikuwa ni kufunga. Angekuwa hataki kufunga asingeenda kupiga. Kuna wachezaji huwa wanakataa kabisa, bana mimi msinipe. Kwa hiyo yule ina maana tayari hataki kupiga na anajua siwezi kufunga. Lakini kuna mwingine akiulizwa naye anataka kupiga penalti ananyosha kidole kwamba mimi nina uwezo wa kupiga na kufunga. Lakini kukosa ndio sehemu ya mchezo wenyewe, na mapigo yale ni sehemu ya kukosa, ni sehemu ya penalti. Kwa hiyo penalti kuna kupata na kukosa. Lakini asilimia kubwa anapewa mpigaji kwamba atapata. Mwisho wa siku goli aliko tupu, kuna mtu naye anatakiwa afanye kazi.
Wewe binafsi umeshawahi kuitaka penalty ama ushawahi kuikataa penalty?
Mimi sijawahi kukataa penalti. Mara nyingi mimi nimekuwa nikipointiwa. Mimi sio mtu ambaye napenda kujiinua. Yaani ikitokea nani anataka kupiga penalti, siwezi kunyosha kidole. Lakini ukiniambia fulani kapiga penalti, nilikuwa naenda napiga.
Hatari sana. Asante sana Kiemba, nafikiri kesho tutashuhudia mtanange, na kabla ya mtanange kwenye Sports Roundup tutakuwa na muda mzuri zaidi wa kuizungumzia hiyo game pale uwanjani hiyo kesho. Binafsi nimekuja tangu nimefika, nimepita na Tanganyika kuona tu uwanja kiukweli, maandalizi yameridhika, tuipongeze pia kwa maana ya TFF, lakini chama cha soka cha mkoa wa Kigoma pamoja na serikali wamepambana kiukweli kuhakikisha basi mazingira yanapendeza. Hofu ilikuwa kubwa, tunafahamu uwanja hata wa Mkapa huwa hautoshi mashabiki, unajua haijawahi kutosha.
Kweli. Haijawahi kutosha.
Kwa hiyo hata hapa Kigoma naamini pia hapatatosha. Kwa hiyo watakaopata nafasi basi waitumie nafasi hiyo vizuri. Au washikaji hapa nyesi tunaingia ndani au? Mmeshakata tiketi?
Tunashakata.
Bwana, tayari wana tiketi za kwenda kucheki tamasha hapa. Kuna la ziada labda?
Mimi niwashukuru sana KFS Security ambao umenileta huku bwana. Wewe ushakuwa na bodyguard?
Bado lakini na mpango.
Basi nenda pale KFS Security. Nenda.
Au ni vibaya jamani kuwa na mimi na bodyguard? Sio mbaya, watu wa Kigoma wanaonyesha.
Mimi nitakuwa bodyguard wake.
Mechi na kuomba.
Bwana Priska Kishamba, kwa usalama mali zako pamoja na ulinzi binafsi pia.
Ligi Kuu ya Tanzania Bara baada ya kuibuka na ushindi wa jumla.